Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi Bora Ungesema. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo kijana Heri alikuwa amemfikisha binti Charity pale katika chuo chao ili kuweza kuwahi mtihani mara baada ya gari kumharibikia. Lakini aliposhuka binti aliuliza ni kulipe shilingi ngapi? Ndipo Heri alipomjibu, ni bora hata ungekaa kimya na kuondoka zako kuliko kuniuliza swali kama hilo. Sio kwamba pesa tu ndio inaweza kulipa thamani ya jasho la mtu. Muda mwingine asante tu inaweza kuwa ni kama malipo halali ya kulipia thamani ya jasho la mtu. Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini? Huwezi kunielewa kutokana na ubinafsi uliojaliwa. Wahi darasani na uwe na siku njema. Pale pale mwanaume akafunga mlango kisha akafunga kioo cha gari na kuondoka zake bila kuchukua malipo. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 7. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 8 nikujuze mengi. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Silent Killer ama mwite Hele Mpili. Msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka ya kwamba simulizi unaipata kwa haraka na yote kabisa ndani ya SMix app sasa hivi. Lakini pia unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hivyo hakikisha kwamba umesubscribe katika channel ya Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi nzuri na bomba kutokea hapa Simulizi Mix. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 8. Hivi huyu mshenzi kumbe anadharau hivi? Sasa ngoja nitamkomesha tu. Lakini anaonekana kuwa ni mtu anayeongea pointi zenye kugusa kweli kweli yani. Charity alijisemea moyoni maneno yale kisha akaanza kupiga hatua kuelekea darasani. Kumbe wakati tukio lile likiendelea, Jerry alikuwa akilishuhudia kupitia dirisha la darasa walilokuwa wanafanyia mtihani. Jerry aliweza kumtambua mtu aliyemleta Charity pale chuo, ingawa dereva hakutelemka kwenye gari, ila alimjua kwamba ni Heri kupitia lile gari lao. Kwa kiasi fulani Jerry aliumia. Charity alifika darasani na kisha aliruhusiwa kufanya mtihani kwani aliwahi kuingia kabla ya nusu saa kupita, na laiti kama angelichelewa kwa zaidi ya dakika 2 tu basi asingeruhusiwa kuingia katika chumba cha mtihani. Hapo Charity alimshukuru kimoyomoyo dereva mpumbavu, na siku zilizidi kusonga na mambo yakawa shwari kabisa. Charity alikuwa nyumbani kwao na wazazi wake majira ya jioni wakipata chakula. Stori zilikuwa ni nyingi sana, hasa walikuwa wakijadili kuhusu mahafali ya Charity. Lakini pia Mr. Paulson ambaye alikuwa ni mfanyabiashara maarufu alimpa tahadhari mwanae kuwa makini siku zote, kwani alishawahi kumwambia kuhusiana na watu wasiojulikana ambao wamemtishia tajiri huyo kama watatumia udhaifu wa Mr. Paulson ili kupata pesa zake. Kama unakumbuka ile siku ya kwanza kabisa Charity kuonana na Heri kule cafeteria, Charity alipigiwa simu na babake kisha akaenda pembeni kuongea na ile simu, na pale mezani walibaki Heri pamoja na Jerry wakipanga mipango. Maongezi ya Charity na babake ile siku yalikuwa kama hivi. Hello dad. Vipi mwanangu, upo salama kabisa? Mimi nipo salama baba. Vipi, mbona kama unaonekana kuwa na hofu juu yangu? Ni kweli mwanangu, sasa naomba unisikilize. Kuanzia sasa hivi naomba uwe makini, maana kuna watu wametumwa kwa ajili ya kukuteka ili waweze kukutumia wewe kwa ajili ya kupata pesa zangu. Sasa kwani nimekosea nini dad? Mpinzani wangu wa kibiashara anataka kunidondosha kiuchumi. Hivyo kuwa makini mwanangu, na itabidi nikutafutie mlinzi, yani bodyguard kabisa. Usijali dad, nitakuwa makini na wala haina haja ya kuwa na mlinzi. Maongezi yalikuwa ni mengi siku ile. Tukiachana na tukio hilo lililopita, turudi kwenye tukio linaloendelea pale mezani nyumbani kwa Mr. Paulson ambaye bado aliendelea kumsisitiza mwanae awe makini na watu ambao hawafahamu. Siku iliyofuata kule chuoni kulikuwa na kundi la watu watano ambao waliketi katika kafeteria ya chuo. Kundi lile liliundwa na mwalimu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Dr. Masudi pamoja na wanachuo wanne. Ajenda kuu ambayo ilikuwa inaongelewa ni namna gani ya kumteka Charity na waweze kumharibia usichana wake kwa kumbaka kabisa, maana maringo yalizidi sana. Kundi lile kwa pamoja iliandaa mikakati thabiti kabisa kwa ajili ya kufanya tukio la utekaji pasipo mtu yote kujua hilo, na maandalizi ya ramani nzima ya utekaji yalifanyika na kukamilika ipasavyo. Mtego uliandaliwa siku ya Jumamosi ambayo wanafunzi wanasoma darasa la Charity na Jerry walitakiwa kuhudhuria kipindi cha saa 8 cha Mwalimu Masud. Hiyo siku na muda ulikuwa mzuri kwao kufanya utekaji pasipo watu kufahamu.
kwani siku hiyo watakuwa ni watu wachache sana hapo chuoni na watu hao lazima watakuwa darasani. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi ambayo utekaji ulipangwa kufanyika. Siku ya Jumamosi Heri anazitumia kama likizo kwake, hivyo anabaki tu nyumbani kuongea na mama yake. Kwa kuwa Jerry naye hakuwa na vipindi vya asubuhi siku ile, hivyo walikaa pamoja na saiba wake kwenye kile kibustani chao wanachopendelea kukaa na kupiga stori zao. Wakiwa wanapiga stori, Jerry akaamua kumpigia Charity ili amsalimie na kumuuliza kama baadaye ataenda chuo. Simu ilipigwa na Jerry kisha Charity akapokea. Hey, mambo vipi? Safi tu, usijui wewe. Niko poa kabisa. Vipi leo tuna kwenye pindi la sanaa la yule jamaa wako Masudi? Naona umeanza utani wako. Yaani yule teacher namchukia sana alafu huwezi amini yani. Kanitisha sana yani kisa nimemkataa. Kwa hiyo ndo uendi leo? Nisipoenda tu basi atapata sababu za kuniharibia. Hivyo basi lazima tu niende. Ila naona Feligi wapi sijui. Kama vipi mkubalie tu watu tule ubwabo bana. Thubutu labda ni ziku ila sio kwa yule jamaa. Basi sawa, ila anakusalimia Heri wako hapa. Naona umechoka kuongea bila shaka. Basi kata simu. Ah, lakini si anakusalimia lakini. Halafu nipo naye hapa au nimpe simu ongee naye? Jerry, nahisi umechoka kuheshimiana kwa sasa. Yaani ungejua jinsi gani ninavyomchukia kinyago wako huyo. Sijui rafiki yako, sijui dereva wako, wala usingethubutu kunitajia hata hilo jina. Halo, halo. Baada ya Charity kumaliza kuongea akakata kabisa simu, maana alikuwa anachukia sana kulisikia jina la Heri. Ubaya ni kwamba maongezi yote Heri alikuwa akiyasikia, kwani Jerry aliweka loudspeaker kwenye yale maongezi. Alifanya makusudi ili Heri aweze kusikia kwa masikio yake mwenyewe na jinsi gani anavyochukiwa na mrembo Charity, hivyo akate tamaa kabisa. Wewe mwanangu Heri, sikia. Kwa heshima na taazima ya wanaume wote duniani, tafadhali achana ndoto ya kumwaza huyu Charity. Unatudhalilisha sana wanaume wenzako. Sikia nikwambie kitu, hakuna anayejua kesho. Yawezekana leo hataki kusikia hata jina langu, ila kesho akatamani kulichola mwilini jina langu. Ni swala la muda tu. Na kusi mwanangu, hebu acha kumsumbua yule demu. Stori ziliendelea mpaka muda wa kula chakula ulipofika. Jamaa walikula chakula na kisha wakaingia kwenye gari na moja kwa moja Jerry akafikishwa chuo. Kwa kuwa Heri hakupanga kufanya kazi ile siku, alichokifanya ni kugeuza gari na kuelekea Kariakoo. Huko aliweza kununua TV flat screen na kingamuzi cha DSTV, kisha akaelekea njia ya Mbagala ilikokuwa nyumba yao. Mpaka kufika saa 9 wanafunzi wote walikuwa darasani. Charity pia alikuwa darasani anaendelea kumsikiliza mwalimu Masudi. Ghafla simu yake ilipigwa na namba ilikuwa ni ngeni. Charity hakupokea ile simu kwa kuwa mara zote anapokuwa darasani anakuwa msikivu sana kwa walimu. Simu ile ilipigwa kwa zaidi ya mara tatu lakini haikujibiwa. Yule mpigaji akaamua kutuma ujumbe wa maneno, yani message, ambayo ilionekana kumshtua sana Charity. Message iliandikwa hivi: baba yako amepata ajali ya gari, hali yake ni mbaya sana. Kwa sasa amekimbizwa hospitali na mimi ni msamaria mwema. Asante. Charity alivurugwa baada ya kuona ujumbe ule. Chapchap aliamua kutoka nje wala hakukumbuka kama kulikuwa na mwalimu darasani, na moja kwa moja akaelekea alipopaki gari lake pamoja na magari mengine. Akatoa simu yake na kisha akajaribu kupiga ile namba ili aweze kupata taarifa kamili, na wakati anaendelea kusikilizia simu kutoka upande wa pili, ghafla alijikuta amezibwa mdomo kwa kitambaa cheupe na kisha akazamishwa ndani ya gari ambalo lilikuwa miongoni mwa yale yaliyokuwa yamepaki eneo la chuo. Tukio lile lilifanyika kimya kimya pasipo kelele wala mtu yoyote kufahamu. Kile kitambaa ambacho alifunikwa nacho Charity kilikuwa na madawa ya usingizi, hivyo Charity alikata moto. Taratibu gari ile iliondoka eneo hilo na safari ilikuwa kuelekea maeneo yenye poli litakalofaa kumfanyia ufusi ka Charity. Ndani ya lile gari kulikuwa na wale wanachuo wanne ambao walisifika kwa kuwa ni watukutu na pia walikuwa wahuni wa chuo. Baada ya mwendo wa kama lisari moja, Charity alifumbua macho pasipo wale jamaa kufahamu kuwa mateka wao alikuwa ameamka tayari. Baada ya hapo aliweza kusikia stori za wale jamaa. Stori hizo zilimfanya Charity awatambue waliomteka, vile vile alijua dhumuni lao. Kwa hakika aliomba kwa Mungu wake ili aweze kumsaidia. Mwelekeo wa gari lile ilikuwa ni kuzama maeneo ya Chamazi ndani ndani kabisa huko ambako hakuna nyumba nyingi, hivyo kuna maeneo yenye mapori ya kutosha. Wakiwa wanaendelea na safari, mara simu moja kati ya wale jamaa ikaita. Waticha, niambie. Poa poa, vipi, mmeshafanikisha kama tulivyopanga? Ya, ndo tunaelekea huko machimbo huko. Yaani dakika kama 20 tutakuwa tumeshafika.
Okay, sawa sawa, sikieni basi. Naomba mnisubiri hapo hapo, mimi nipo njiani nakuja faster tu. Nataka mimi ndo niwe wa kwanza kutia saini kwa huyo mtoto maana alinisumbua sana. Tafadhali mtoto asiguswe na mtu yoyote yule. Poa teacher, usijali, utakuta nimepaki pembeni maana mtoto mwenyewe bado amelala huyo. Baada ya hapo simu zilikatwa na hapo Charles akajua kuwa tayari amepatikana. Alikumbuka maneno aliyoambiwa na Teacher Masudi siku za nyuma. Hiyo bikira yako inayokupa kiburi ipo siku itatolewa na wanaume zaidi ya watatu. Hapo akaona kama yale maneno yanaenda kutimia. Aliwaza sana lakini akaona hapana kwa kweli. Yaani alijitunza kwa zaidi ya miaka mingi bila kuguswa na mwanaume yeyote. Eti leo hii usichana wake uje kuharibiwa kizembe? Si upuuzi huo? Hapo sasa akajiandaa kutafuta mbinu ya kujiokoa. Uzuri ni kwamba hakufungwa kamba miguuni. Wakiwa wamepaki gari, mara ghafla jamaa mmoja akabanwa na haja ndogo, hivyo alifungua mlango kwa ajili ya kwenda kukojoa. Ile kufungua tu mlango ilikuwa ni kosa moja kubwa sana kwao. Wataalamu wa mpira wanaitaga one mistake one goal. Charity akapata nafasi ya kutoka kwenye gari na kuanza kukimbia. Wale jamaa wakaona hapana, binti hawezi kushindana mbio za marathon na sisi. Hapo wakaanza kumkimbiza. Alichokifanya Charity ni kutumia akili ya kujiongeza. Hakukimbia kuelekea kule wanapotoka, kwani ingelikuwa rahisi kukutana na Ticha Masudi ambaye alikuwa anawafuata. Hivyo alielekea kule ambako walikuwa wanaenda na aliamini angeweza kupata msaada. Charity alijitahidi sana kukimbia huku akilia kwa kuomba msaada njia nzima. Na kadri alivyozidi kukimbia ndivyo pumzi yake ilivyokuwa inakata, na wale jamaa wenye roho ngumu walizidi kumkaribia. Muda wote Charity alikuwa anakimbia huku akiwatazama wale jamaa ambao walikuwa wakimkimbia sentimita chache tu ili waweze kumpata. Lakini akiwa anakimbia pasipo kuangalia mbele, mara ghafla akagongana na mtu ambaye alikuwa pembezoni mwa barabara akiwa amefungua boneti la gari lake ambalo lilionekana kuharibika. Walivyogongana tu, Charity akaenda chini na kudondokea chini ya miguu iliyokuwa imevaa raba nyeupe za mtu ambaye hakumfahamu. Pale pale wale wateka nyara walifika. Charity akaanza kulia kuomba msaada kutoka kwa yule mtu. Tafadhali sana kaka, naomba unisaidie please, au watu si watu wazuri, wanataka kunibaka, nisaidie kaka. Charity alitoa kilio cha kila rangi ili mradi apate msaada. Wale watekaji walianza kumwambia yule jamaa awapatie yule mwanamke kwa kuwa ile kesi haimuhusu. Alichokifanya yule jamaa ni kumpa Charity mkono kwa lengo la kumuinua pale chini. Charity alikubali kupokea ule mkono kuinuliwa pale chini, huku akizidi kumwomba yule jamaa asikubali kumwacha mikononi mwa wale watu. Sasa ile kuinuka tu pale chini, Charity uso kwa uso na macho ya mtaalamu wetu. Ni nani huyo? Bwana kumbe alikuwa ni muuaji wa kimya kimya, Harry de Souza. Ah, wewe. Kwani mimi niliyewahi kushuhudia mziki wa huyu Silent Killer kule jeshini, hata Masai akiingia hawezi kucheza. Ngoja basi niweke maiki pembeni kisha niondoke zangu, maana sitaki kuwa shahidi kabisa wa hii kesi. Ah, najua mnasubiri bwana. Basi ngoja niwajuze, kwa sababu kama nikiacha maiki hamtaelewa kilichotokea. Basi ngoja kwanza niendelee kuwajuza kilichotokea. Ni hivi, baada ya Cheli kumuona Heri ndo alikuwa mbele yake, alishtuka mno, lakini pia Heri naye alishangaa kumuona Charity maeneo yale. Charity alifahamu kuwa Heri ndo msaada pekee kwake, japo hakujua kama jamaa angelikuwa na nguvu ya kuwakabili wanaume wanne. Chapchap Charity akakimbilia nyuma mgongo wa Heri ili watu wale wasiweze kumchukua. Heri, tafadhali pambana kwa ajili yangu au watu wasinichukue. Kwani hao unawafahamu? Ni wanachuo wenzangu, waliniteka ili wanibake. Sasa mimi nitakusaidia kuwalipa wakati sina pesa wala sijasoma. Hao unaoogopa ni wasomi wenzako na ndio wanaoweza kukusaidia. Hebu toka nyuma yangu, ushanimeka kubaka hapa. Au umesahau ulivyonitaka mimi kwamba ni mbakaji? Heri hakutaka kujiingiza kwenye kesi sio muhusu, hivyo alimtoa Charity nyuma mgongo wake kisha akamsogeza kwa wale jamaa. Oya wadawe, mtu wenu hapa njoni mchukue. Heri, Heri please, nisaidie. Charity alilia sana huku akijitahidi kujitoa mikononi mwa wale jamaa. Zile fujo za Charity zilifanya wale jamaa kuchukia. Mara ikasikika pa. I say, Charity alikula bonge moja la kofi lilompeleka mpaka chini. Wakati wa Heri alikuwa busy akiendelea na shughuli ya kurekebisha gari lake. Ile sauti ya ile kofi alisikia vyema masikioni mwake. Alivyogeuka akamwona Charity yupo chini akigulia maumivu ya shavu huku akimtazama Heri kwa sura ya huruma. Wale jamaa wakaanza kumburuza tena kama mzoga. Heri akaona hapana, kwa kweli huu si uonevu.
Uvumilivu ulimshinda jamaa, mara kukasikika, "Oya, inatosha, hebu mwacheni huyo mwanamke." Ilibidi wale jamaa wageuke, Charity naye akageuka. Hakuna aliyeamini kumwona Heri akitembea kujiamini huku akiwa anafuata pale walipokuwa. Hivi hamzijui haki za wanawake? Laiti kama mama zenu au dada zenu wangekuwa wanafanyiwa kama anavyofanyiwa huyu binti, mngejisikiaje? Kwa hiyo Faro, nataka kusemaje? Ah, inatosha, hebu mwacheni huyo binti alafu muondoke zenu mkiwa salama kabisa, yani muondoke kwa amani. Wadau, huyu jamaa tujui vizuri huyo. Ah, tusiongee mengi vitu mpoteze kabisa yani. Charity, hebu inuka, sogea hapa kwangu. Charity hakuamini kuona Heri ameamua kujitoa kwa ajili yake. Chap chap akainuka ili aende alipokuwa Heri. Sasa ile anataka kwenda tu akadakwa mkono na jamaa mmoja kati ya wale wanne. Heri akaona hawa jamaa hawamjui vizuri. Kwanza akaanza na yule aliyemzuia Charity asiende upande wake. Jamaa si akashika mkono wa Charity. Kwanza alikula bonge moja la ngumi iliyotoa kifuani. Pale pale jamaa akaanza kukohoa damu mfululizo na hata nguvu za kuendelea kupambana ilimwishia. Ngumi za kiume zikaanza kupigwa. Kwa kuwa Heri alikuwa ni mwanajeshi kasoro ajira, hivyo ilimsaidia kujua sehemu nyeti za kushambulia adui yake na kumdondosha chini kirahisi. Huwezi kuamini, yani Heri mmoja tu alitosha kuwafundisha adabu wanaume wanne kwa pamoja. Jamaa walijuta na walikula kifinyo cha mbwa koko. Wakati Heri anawakabili vijana watatu, yule ambaye alipigwa ngumi ya kifua akaanza kukohoa damu, aliamua kuchomoa kisu na kumfuata Charity kwa lengo la kumdhuru. Ah, wewe Heri si akaona? Yaani anaanzaje kumchoma kisu mlembo ambaye alimpendaga? Unaambiwa akaagiza bonge moja la teke ambalo lilitua shavuni mwa ule jamaa. Pale pale mchizi akakata moto. Charity hakuamini macho yake kwa yale mapigo ambayo alikuwa anayatoa Heri. Vitu kama vile alikuwa akionaga wakina Jet Li, Bruce Lee kule Donnie Yen na Tony Jaa tena kwenye TV, ila leo alikuwa anashuhudia live bila chenga. Baada ya dakika kadhaa wale vijana wote walienda chini wakiugulia maumivu. Hakuna kijana ambaye alikuwa na nguvu ya kuinuka wala kuendesha gari, maana kipigo kilikuwa ni kitakatifu mno. Jamani, jamani nyie, kuna watu wanajua kutoa vifinyo hapa Bongo. Lo! Upande wa pili kule darasani, pindi lilimalizika mapema mno, kwani Ticha Masudi alikuwa na lengo la kwenda kule walipokuwa vijana wake. Jerry alijaribu kuangaza macho kushoto na kulia, lakini hakuweza kumwona Charity. Itakuwa kaenda wapi huyu mwanamke? Mbona hakurudi tena tangu muda ule ambao alitoka nje, au alipigiwa simu ya matatizo ndio maana kaondoka? Heri hakupata majibu sahihi. Alichokifanya ni kutoka nje ya darasa kisha akampigia simu Heri ili amfuate kule chuo. Simu ilipigwa zaidi ya mara 5 lakini haikupokelewa. Jerry akazidi kuchafukwa tena, akaona bora akapanda daladala kisha aondoke zake. Lakini kabla hajaondoka alistaajabu kuona gari la Charity bado liko pale pale parking. Jamaa alitabasamu maana alijua kuwa Charity bado hajaondoka. Alisogelea gari lakini hakumkuta mtu. Alijaribu kuangaza zaidi lakini pia hakufanikiwa kumuona. Ikabidi ampigie simu. Simu iliita na mara kuita tena lakini haikupokelewa. Hapo Jerry akazidi kuchafukwa zaidi na zaidi. Alisubiri kwa muda pengine Charity angetokea, lakini hakutokea. Mwisho kabisa Jerry akaamua kuondoka kinyonge. Tukirudi upande wa pili wa shilingi yetu, ni kule ambako mapambano yalikuwa yakifanyika. Baada ya kumaliza kufundisha, Ticha Masudi akiwa na gari lake alielekea kule alipokuwa vijana wake. Baada ya kufika alikuta vijana wake wameumia vibaya sana na pembeni kulikuwa na Charity. Kwa hasira alimfuata Charity maana alizani kwamba yeye ndo katoa kile kifinyo. We Maraya, unajifanya jeuli au sio? Sasa ngoja leo nikuonyeshe. Ticha Masudi alivuta ngumi kwa lengo la kumpiga Charity, ila ghafla alishangaa mkono wake umeganda hewani pasipo kumfikia Charity kwa ile ngumi. Iligeuka nyuma alishangaa kumwona mwanaume amekamata ule mkono wake. Kumbe ulikuwa ni mtego aliokuwa ametega, kwani walijua ni lazima angelikuja tu. Ticha naye alikula makofi kama mtoto, na Charity alichukua fimbo akawa anamchapa ticha wake. Baada ya hapo ticha aliambiwa aokote majeraha wake kisha apote nao, na pia alipewa onyo kama watarudia tena kumsumbua Charity basi watakufa kabisa. Sasa nani angerudia kwa mfano? Ala, aisee, jamaa walipotea. Wewe piga kelele kwa msoja yake. Wewe.
Kilichofuata, Heri aliendelea kurekebisha gari lake na Charity bado alikuwa amekaa chini akiwa anamtazama mwanaume. Mpaka kufikia muda ule Charity alikuwa haamini kama tayari alikuwa ameshanusurika kutoka mikononi mwa wale jamaa wenye uchu. Hakutegemea kama siku moja atakuja kusaidiwa na mtu ambaye alimdharau siku za nyuma. Baada ya kumaliza kurekebisha gari lake aliingia kisha akapiga starter, mashine ikajibu. Alifunga mlango wa gari na kuondoka huku akimwacha Charity pale pale chini. Charity alishangaa kuona anaachwa pale chini, ikabidi ainuke chapchapu na kwenda kuzuia njia kwa mbele ili Heri asiondoke. Heri, sasa mbona unaniacha hapa njiani jamani? Kwani kuna kitu unanidai? Au unataka niche zaidi? Si nimekusaidia kutoka wale watu tayari? Au ulikuja na mimi huku? Naomba msaada wako Heri. Hebu angalia mazingira niliyokuwepo huku. Sina simu wala sina pesa. Nguo zimechafuka sana. Unahisi kwamba itakuwaje nikipanda daladala? Si nitaonekana chizi. Gari langu nimeliacha chuo, sasa nitafikaje nyumbani hivi? Wewe huyo leo una pesa? Si ndio ulikuwa unaniletea jeuri ya pesa zako wewe? Si ndio ulikuwa unaniuliza kwa dharau kwamba unilipe shilingi ngapi ile siku niliyokupeleka chuo? Lakini Heri, hayo yalishapita, naomba unisamee, kwani hakuna binadamu mkamilifu. Okay, kwa hiyo unatakaje? Naomba unifikishe chuo maana gari langu lipo kule. Niliwahi kuambia kuwa tumbaku mbovu hufaa siku ya dhiki. Heri ni kama tumbaku mbovu tu. Hivi Charity, si ndio wewe uliokuwa unasema kwamba huwezi kupanda gari hili? Je, nikikupakiza tena si utasema kwamba nafanya yote kwa ajili ya kutaka unipende? Okay, anyway, tuachane nayo yote. Naomba uingie kwenye gari tuondoke. Lakini pia jaribu kuboresha hekima na nidhamu yako katika jamii nzima inayokuzunguka. Tambua ya kwamba katika maisha kila kitu kinatokea kwa sababu zake. Ulinidharau mimi na ukasema kwamba sitoweza kukusaidia kwa chochote kisa sijasoma. Lakini kumbe yawezekana ningelikuwa nimesoma leo hii nisingelikuwa na uwezo wa kupambana na hawa vibaka. Nakiri kwamba kulikuwa na sababu mimi kwenda jeshini. Heri alimaliza kuongea maneno hayo ambayo alionekana kumgusa Charity mpaka kumoyo, na Charity alianza kujivuta mpaka kwenye mlango wa gari, lakini kabla hajashika ule mlango aliweza kudondoka chini na kupoteza fahamu. Baada ya nusu saa alikuja kuzinduka na alijikuta yupo kitandani. Hapo aliweza kukumbuka tukio la mwisho kutokea. Baada ya dakika mbili Heri alifika akiwa na nguo pamoja na viatu vipya. Alitoka kununua dukani kisha akamwambia Charity aende bafuni akaoge kisha abadili zile nguo kwa kuwa zilikuwa zimechafuka sana kutokana na kule kukimbizwa. Hapa nipo wapi? Upo nyumbani kwangu. Nenda haraka ukaoge kisha nikupeleke kwenu. Charity alifanya kama alivyoambiwa na baada ya kutoka alivaa zile nguo. Kwa hakika zilimpendeza kweli kweli. Charity mwenyewe alishangaa maana lilikuwa ni jambo la kustajabisha mno. Yaani jamaa ameweza kumkadiria saizi ya nguo mpaka viatu. Jamani jamani jamani, si uchawi huu? Nye, kuna watu wanajua kukadiria wenzao. No. Sasa utata ulikuwa wakati wa kuvaa vile viatu. Charity alikuwa na maumivu miguuni, hivyo kabla ya kuvaa vile viatu, Heri alichukua jukumu la kumpa huduma ya kwanza ya kumnyosha ule mguu na pia kumchua kabisa kwa dawa. Baada ya kumaliza kumchua mguu, mwanaume akavuta vile viatu kisha akachukua jukumu la kumvarisha kabisa. Aise, yani kama kolea vile, kumbe mambo yalikuwa yanafanyika Bongo na mbaya zaidi ni Mbagala, halafu ni maeneo ya Chamazi. Da, nye kuna watu wanajua kudekeza huku Mbagala. Wakati yale yakiendelea kwa mara ya kwanza, Charity alijiona kama yuko peponi kwa kile alichokuwa anakifanya Heri. Mara mwisho anakumbuka alifanyiwa na mama yake tena akiwa mtoto wa miaka 7. Yaani lile swala lilikuwa ni zaidi ya upendo. Nyie nyenye, kuvalishwa viatu kuna la yake jamani. Asikwambie mtu wewe. Baada ya kumaliza kujiandaa, Heri alimchukua Charity mpaka chuo cha IFM. Yalikuwa ni majira ya saa 1 jioni. Walipofika walikutana na mlinzi kisha wakamwelewesha dhamira yao, na kwa kuwa Charity alikuwa na kitambulisho, yule mlinzi alimuelewa. Charity alisogea mpaka kwenye gari lake na akafungua mlango kisha akakuta simu yake. Baada ya kuifungua tu alikutana na simu zilizopigwa, yani missed call kama 40 hivi, zikiwemo 17 za Jeli, 10 za baba yake na 13 za mama yake. Lakini hakutaka kumpigia mtu yoyote kwanza, alitaka kumwaga Heri ambaye alikuwa anataka kuondoka. Nadhani kila kitu kipo sawa. Ngoja mimi nikuache. Ufike kwenu salama na kusiwe makini sana siku zote. Heri, asante sana my dear. Kwa hakika sina cha kulipa zaidi ya kusema asante. Leo ndo nimeamini ile kauli yako ya kwamba mara nyingine asante inaweza kutumika kama malipo ya jasho la mtu.
Naomba unisamehe kwa mabaya yote ambayo niliwahi kufanyia hapo awali. Hakuna binadamu mkamilifu. Okay, usijali, yote ni maisha. Mimi nimekusamehe. Asante sana kwa kunisamehe Heri. Lakini pia naomba unipatie namba zako za simu ili tuwe tunawasiliana na kusaidiana pale tunapokuwa na matatizo. Hapana Charity, msaada wangu haukumaanisha kwamba utoke kwenye msimamo wako uliojiwekea tangu hapo awali. Vile vile msaada wangu haukumaanisha kwamba Heri amebadilika na kuwa msomi. Heri bado ni yule dereva taxi. Hivyo basi bado sistahili kuwa na mawasiliano ya simu na wewe. Na kutakia jioni njema na usiku mwema. Lakini Heri, mbona unani? Kabla Charity hajamaliza kuongea, Heri tayari alishatia gia na kuondoka zake. Charity akaona hapana, hawezi kukubali kuwa mbali na mtu yule kirahisi hivyo. Alichokifanya ni kumpigia simu Jerry ikiwezekana amuombe namba ya Heri. Na bila kuchelewa simu ilipigwa na Jerry akapokea ile simu. Hey Charity, mzima kweli wewe? Mbona ulikuwa upokee simu yangu wakati nimekupigia sana? Ulikuwa na tatizo gani lakini? Samahani sana kukupa wasiwasi, ila nipo salama kabisa. Pia naomba unisaidie kitu kimoja Jerry. Okay, usijali, niambie, kwani kuna kitu nimewahi kukatalia dia? Sawa, ni hivi besti, naomba unitumie namba ya Heri. Eti nini? We. I say vita inayofuata hapo sihusiki nayo kabisa. Lakini ngoja, bado tunaendelea na sehemu ya 8. Nitakujuza vita iliyoamka mara. Nakukumbusha tu kwamba hii simulizi inapatikana ndani ya S Mix Up yote kabisa. Yaani sasa hivi unaipata mpaka mwisho. Maana burudani inazidi kunoga kweli kweli. Nadhani vita inaanzia hapa. Pengine bora Heri angesema mapema kwamba anamtaka huyu binti Charity na sije kuja kumletea visa mtu baadaye. Sijui, lakini hebu ngoja tuendelee kwanza hapa. Ngoja tuendelee kujua nini ambacho kiliendelea. Tunaendelea. Hii bado ikiwa ni sehemu ya 8 ya Bora Ungesema. Aisee, Jerry alichafukwa akawa kama mtu ambaye hakusikia vizuri lile jina. Ikabidi aulize tena. Unamaanisha namba ya simu ya Heri gani? Huyu rafiki yangu? Ndiyo, ni yeye. Au una namba za Heri wangapi ambao mimi nawafahamu? Du, mbona maajabu sasa. Wewe si ulinikataza kwamba nisimpe namba yako huyo Heri? Kwa nini leo unaitaka? Sikiliza Jerry, kama hutaki kunipa basi niambie tu kulikoni kuniuliza maswali mengi hivyo. Hivi unajua sasa hivi niko wapi? Muda niliotoka darasani nilienda wapi? Basi huyo Jerry ndo na majibu yote. Cha msingi naomba hiyo namba, alafu kesho nitakumsimulia mkasa wote, maana ni story ndefu sana. Na hivi ninavyoongea na wewe muda huu bado niko chuo na nimekuja kuchukua gari langu sasa hivi ili nielekee nyumbani. Okay, poa. Basi ngoja nikutajie maana nimeishika kichwani. Ni 0713. Alitaja namba mpaka mwisho. Wow, asante sana dia. Kesho nitakupa story kamili kwa kile kilichonikuta leo. Kinyonge sana Jerry alikubali kutoa namba maana alihisi ataonekana ni mtu wa ajabu kama angepinga kutoa ile namba. Lakini swala lile lilimfanya Jerry azidi kuchafukwa baada ya kujua kwamba Heri alikuwa na Charity kutwa nzima, na hapo ndipo akaanza kuunganisha matukio yaliyotokea mchana, kwani si Heri wala Charity ambaye aliweza kupokea simu alizozipiga. Na mbaya zaidi, Heri alishindwa kumfuata Jerry kule chuo wakati haikuwa kawaida yake. Sasa hivi ishatimia saa 2 kamili, lakini huyu Kima bado hajarudi tu. Au alichelewa kutoka kule kulipokuwa na Charity nini? Au wamepigiana simu niendelee kuwa wote? Huyu mshenzi anaweza kunipokonya tonge langu mdomoni kama sitakuwa makini. Lakini hapana, hawezi kumpata mrembo mwenye misimamo kama Charity hata kwa siku moja. I say, Jerry aliteseka sana. Alianza kujifariji mwenyewe, lakini kuna muda alikuwa anahisi kwamba kuna kitu kitatokea, maana Charity alionekana kufurahia sana namba ya Heri. Wakati Jerry akiendelea kuwaza, mara honi ya gari ilisikika, na hapo Jerry alifahamu kwamba Heri ndo anawasili pale nyumbani, na Jerry akaenda getini kufungua mlango, maana alikuwa anamsubiri Heri kwa hamu kubwa sana. Oya Heri, mbona umefilisha michongo yangu mwanangu? Da, mwanangu, nilikutana na vita ndogo ya watu 5 leo, nikiwa nakuja kupitia huko chuo. Wahuni wakaniweka mtukati, ndio maana tu ulivyopiga simu nilishindwa kabisa kupokea. Du, kwa hiyo walitaka kumteka Mjeda? Hapana mwanangu, aliyetekwa alikuwa ni Charity. Mimi nilikutana nao tu njiani ikiwa kama bahati tu kwa yule demu. Yaani kama sio mimi basi angeolewa leo na mtu 5 yani. Hapo sasa Jerry akahisi kizunguzungu kilichompelekea kihindihindi. Heri alimsimulia Jerry tukio zima lilivyojiri, na Jerry akaanza kuunganisha matukio, akafahamu kwamba ndio maana Charity aliomba namba ya Heri, ina maana zile chuki baina yao zitakuwa zimeisha. Jerry alichafukwa tena. Aisee, utapata tabu sana Jerry. Da, pole sana jamaangu. Kwa kuwa uko fresh basi Hakuna kitu kilichoharibika. Heri akaingia ndani moja kwa moja akaelekea jikoni alipokuwa mama yake, na baada ya kumkuta akamsalimia na kisha akaongea stori chache, kisha akatoa wallet yake na kumkabidhi mama yake kiasi cha shilingi 50,000 ili kiweze kutumika katika matumizi madogo madogo ya nyumbani kwao. Na baada ya hapo akatoka na kwenda zake sebuleni, akamkuta Sheila yupo busy akichezea simu. Heri hakutaka stori nyingi na Sheila. Alichokifanya ni kumsalimia na kisha akapiga hatua kutaka kuondoka. Yaani bro, siku hizi ndo hutaki kabisa story na mimi. Na kutumia message wala unijibu, kwani tatizo nini? Kwa nini napenda kutuma message zako usiku wa manane? Wewe hujui kwamba ule ni muda wa kulala? Basi sawa, naomba kesho saa 12 jioni unipeleke Mbezi kwenye birthday ya rafiki yangu. Kwa huo muda kwenda Mbezi huoni kama ni hatari sana? Mbona kawaida, kama hutaki niambie tu kuliko kuanza kuongea siasa zako hapa. Basi tutaangalia hiyo kesho ikifika. Ngoja nikaoge muda huu kwanza. Sawa kaka, nakusubiri tuje kula maana leo nimepika chakula unachokipendaga. Usiniambie. Kweli tena yani. Nimepika mwenyewe roast ya ndizi kwa nyama. Yaani Shera, unapenda kutumia udhaifu wangu ili nikubali kukupeleka kwenye birthday party. Kwa hakika umeniweza sana leo. Basi Heri akazama bafuni chapchapu akaenda kuoga. Na aliporudi akaenda mpaka mezani na kisha kuanza kula chakula pamoja na wengine. Muda wa kulala ulipofika, Heri alitulia zake kitandani na vile vile Jerry alitulia katika kitanda chake, na Jerry alikuwa busy na simu yake, lakini Heri alikuwa anawaza kuhusu matukio ya mchana. Akiwa anaendelea kuwaza, mara akahisi mtetemeko, yani vibration kwenye simu yake. Alipoangalia alikutana na ujumbe wa maneno. Baada ya kufungua ujumbe ule alikutana na namba ngeni ambayo ilituma ujumbe ambao ulimchanganya kidogo. Mambo mai wangu. Poa, vipi wewe? Mimi mzima kabisa. Vipi, ulifika salama? Sorry, hii namba ngeni kwangu, kwani wewe nani? Jamani, umenisahau mara hii. Mimi ni mpenzi wako. Mbona mimi sina mpenzi? Kwa hiyo unanikana? Tena ukana kwa dhati 100%. Itakuwa umekosea namba. Hebu hakikisha vizuri hiyo namba. Wala sijakosea. Wewe si ni Heri wangu au? I say, Heri alishangaa sana. Tangu lini akawa na mchumba? Alihisi kwamba yule mwanamke labda alikosea namba, lakini haikuwa hivyo. Maana yule mwanamke alikusudia kuchat na yeye na ndio maana alitaja mpaka jina la Heri. Kwa kuwa Heri hakuwa mtu mwenye huruka na papara kwa wanawake, hivyo akaamua kukausha tu kimya, wala hakuendelea kujibu zile message. Mbona kimya sasa mai wangu? I say, ile neno mai wangu jamani. Eliacheni tu kama alivyo, maana hamchelewi kulitafsiri vizuri nyie. Wadau wangu bana. Poa basi, hem tuendelee kufuatilia huu mchezo. Sikiliza dada, naomba usinisumbue. Nishakwambia sina mpenzi wala mchumba wala mke. Hivyo basi mtafute Heri ambaye ni mpenzi wako. Kumbe una msimamo hivyo. Mimi ni Charity bana. Nilikuwa nakuzingua tu. Vipi, ulifika salama lakini? Ah, mdau, unaambiwa jamaa yako Heri alianza kuona herufi tatu tatu hivi. Wenge lilimpanda kama lote. Mapigo ya moyo yakaanza kuongeza spidi ya kudunda mwendo wa farasi. Mbona kimya sasa jamani? Mimi ni Charity. Nimekufahamu. Namba yangu umepata wapi? Jerry ndo kanipa. Kwa nini akupe namba yangu pasipo idhini yangu? Lakini Heri, hivi bado hujakaushia tu? Hebu sahau basi yaliyopita tugange yajayo. Unadhani ni rahisi kihivyo, si ndio? Kwa kuwa kufanyiwa wewe vitu vile, sio? Ndio maana nimekuomba msamaha Heri. Hakuna binadamu mkamilifu. Okay, hebu niambie kwa mfano, leo hii nisingelikusaidia kutoka wale watu, ungethubutu kuniomba msamaha? Heri, hebu jaribu kuwa mwelewa basi. Tambua kila kitu kinatokea kwa sababu. Si unakumbuka mwenyewe ulishaga niambia hii kauli? Basi stori zilikuwa kede kede ile siku, na hatimaye Heri akamsamehe Charity kiroho moja, kiroho safi, kiroho nyeupe, white heart. Na hapo mambo yakawa shata shata. Utamwambia nini Heri yake? Basi wakati mambo yalishakuwa shata shata kati ya Heri na Charity usiku ule, lakini pia Jerry naye alikuwa ana chat na Charity. Na ikumbuke kuwa hawa jamaa wote walikuwa wanalala chumba kimoja ila vitanda tofauti, hivyo walikuwa wanaonana. Jerry alianza kupata mashaka baada ya kumwona Heri amechelewa sana kulala usiku ule, wakati haikuwa kawaida yake. Lakini pia Charity naye alikuwa online mpaka kufikia saa 8 za usiku, wakati haikuwa desturi yake. Mbaya zaidi, Charity alikuwa anachelewa kujibu message za Jerry wakati alikuwa anaonekana yupo hewani katika mtandao wa WhatsApp ambao walikuwa wanautumia kuchati. Kicheko changu hicho jamani, mchezo unazidi kuroga sana.
Hebu ngoja tuendelee tuangalie kama mambo yanaenda vipi hapa. Jerry akahisi labda kuna mchezo unaendelea kati ya Charity na Heri mara baada ya kukumbuka kwamba Charity alimuomba namba ya Heri jioni ya siku ile, na ukizingatia hao watu walishinda pamoja kutwa nzima. Jerry akaamua kufanya kitu ili agundue kama anachokiwaza kipo sahihi au ni fikra zake potofu zenye wivu ndani yake. Heri, nilisahau kuambia kwamba ujumbe Charity aliomba namba zako na nikamtumia. Vipi, alikucheki? Yep, alinicheki mwanangu, na ndo chat naye hapa mpaka sasa hivi hapa. Kwa hiyo unataka kusema ndo una chat naye hapo? Jerry, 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 nimekuita jina lako mara tatu na kukumbusha kwamba this is bora ungesema brother. Hayo ni maneno yangu. Oya Team Jerry bado mpo au ndo nimebaki peke yangu? Bwana, ngoja tuendelee kidogo tu kwanza hapa. Nataka bado kujua huu mtanange unaenda vipi yani. Nitaka niweke maiki pembeni ila ngoja nanogewa na mwenyewe kuendelea kuwajuza ambacho kiliendelea. Ya, ndiye mwanangu, yani sasa hivi amekuwa mpore kinoma yani. Kwa hiyo anasemaje? Hamna kingine zaidi ya kuniomba msamaha tu kwa zile lugha zake chafu alizonituliaga siku zile za nyuma. Basi fresh mwanangu. Mimi nalala zangu hapa. Poa basi, usiku mwema jamaa wangu. Poa. Unaambiwa Jerry alianza kuumia maradufu baada ya kuona Charity ameanza kuwa karibu na Heri. Hakukuwa na namna, ilibidi tu akubali matokeo. Alichokifanya ni yeye kuendelea tu kuchat na Charity wake japo message zake zilichelewa kujibiwa. I say, kuna watu fala sana. Mimi ningesusa kabisa kuchat. Huwezi kuniweka foleni kizembe namna hiyo yani. Jerry, mwenzako na usingizi best. Naomba nilale, nitakumalizia kesho hii story. Basi sawa, pumzika salama my dear. Malaika wa Mungu akulinde usiku wa leo na uote njozi njema na ikibidi uniote. Haya, nashukuru sana. Na wewe na usiku mwanana na wenye njozi nzuri. Baada ya hapo Jerry alivuta shuka na kuanza kutafuta usingizi, lakini bahati haikuwa upande wake, maana kila alipojaribu kuvuta hisia za usingizi hakuweza kuzipata. Sasa angepataje huo usingizi wakati kila alipojaribu kumchungulia Heri kule kitandani kwake aliona akiwa bado anaendelea kuchat na mwanamke ambaye ametoka kuagana naye eti ana usingizi, halafu anachat na mwanamume mwingine. Si uboya huo? Kabisa. Huo ni uboya huo. Ngoja kwanza tuendelee kuangalia mambo yaliyotokea hapa. Jerry aliendelea kuteseka na masaa yalizidi kuchana mawimbi kwa kasi mpaka ilipofika saa 9:30 usiku. Charity, naona usiku umeshakuwa mkubwa. Naomba tupumzike sasa hivi ili turuhusu akili zetu ziweze kujipangilia ratiba zijazo. Okay, usiku mwema my dearest Heri. Mwenyezi Mungu akupe heri na baraka tele kama jina lako lilivyo. Malaika nao wasimame nao usiku wa leo. Nuru pia iweze kuangazia pindi utakapokutana na giza. Uwe na njozi njema na ikibidi uniote kabisa. Jerry aliomba oto na Charity. Charity anamuomba Heri amuote. Eti wadau. Usiupendeleo. I say. Mwandishi unanyanyapaa sana Eseti Mjeri. Unatupa tabu sana. Okay, shukrani sana. Na mimi nakutakia usiku mwema wenye njozi njema. Malaika wa ulinzi wawe pamoja nawe usiku wa leo. Pia Allah akupe wepesi kufanya na kutekeleza matendo yaendanayo na jina lako. Charity, maana yake ni upendo. Baada ya hapo kila mtu alivuta shuka lake na kulala. Hapo kidogo jamaako Jerry akapata kupumua na punde si punde naye akapitiwa na usingizi. Pole sana mzee. Siku iliyofuata Charity alikuwa wa kwanza kumjulia hali Heri. Swala lile lilimpa matumaini Heri ya kujiona kama tayari anaweka kumnasa mrembo yule kwa 100%. Hivyo alijipanga upya kwa kuandaa mashambulizi mengine atakayompa hati miliki ya Miss Charity. Siku hiyo Charity pia aliweza kumsimulia Jerry tukio lilomkuta jana. Jerry alisikitika sana, lakini pia alimsihi Charity asiwachukulie hatua wale watu, kwani ushahidi wa kutosha kuwa nao. Charity alielewa vizuri ushauri wa Jerry. Kama ilivyopangwa ratiba ndivyo ilivyotakiwa kwenda. Jioni ya ile siku Sheila aliweza kumshawishi Heri amsindikize kwenye pati ya rafiki yake. Heri hakuwa na sababu ya kukataa kwa kuwa hata mama yake alipigilia msumari kwamba si vizuri kumkatilia dada yao. Jerry yeye alishakataa kuongozana na Sheila kwani walikuwa ni ndugu ambao hawapikwi chungu kimoja wakaiva, yani hawaelewani kabisa. Safari ya kuelekea Mbezi ilianza saa 12 jioni.
Kama kawaida yake, Heri alikamatia usukani na pembeni yake alikuwepo Sheila. Ilipofika saa 1 usiku walikuwa tayari wameshawasili kwenye ukumbi wa sherehe. Heri hakutaka kabisa kuingia ndani ya ukumbi, hivyo alisema kwamba atabaki kwenye gari mpaka muda wa kuondoka utakapofika. Swala lile Sheila alipinga, kwani alishawaambia rafiki zake kuwa lazima angehudhuria ile sherehe akiwa pamoja na Heri ambaye aliwatambulisha kama mchumba wake. Kwa kuwa Heri alikuwa mwelewa, hivyo akaona isiwe tabu, bora aigize tu kwa ajili ya kumridhisha Sheila ambaye alianza kutoa machozi. Baada ya kuingia ndani walikuta mambo shatashata, mambo yalishakuwa makubwa, watu kama wote. Yaani ile kufika tu marafiki wa Sheila walimzunguka Mr. Handsome bwana. Wakamletea mapepe kama yote. Miongoni mwa wale marafiki wa Sheila walikuwa ni wale waliowahi kumvamiaga Heri kule Kariakoo alipoendaga kununuliwa simu na Sheila. Na mbaya zaidi ni kwamba ile sherehe ilikuwa ni ya Samia, yani yule mdada ambaye naye alikuwepo kule Kariakoo alipoonekanaga kumsumbua Heri wa watu. Aisee, kama ningejua Beth ni ya huyu gedele wala nisingelifika. Ni mawazo ya Heri hayo bwana. Sherehe ilianza na mwali alitaka kulisha watu keki. Vinywaji vilitumika na wengi waliokuwa mle ndani walionekana kuwa na wachumba wao. Watu walicheza mziki. Heri yeye hakucheza mziki, hivyo alitulia na kuanza kunywa soda taratibu, wakati wengine walikuwa wanakunywa bia wakiwa marafiki wa Sheila. Kumbe kabla ya safari kuanza, Sheila alikuwa na sababu zake zilizomfanya mchukue Heri mpaka kwenye ile party. Katika maisha yake ya kila siku hakuweza kulikatia tamaa penzi lake kwa Heri, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kumleta Heri kwenye ile party na kisha ampe kilevi kitakachomfanya ashindwe kuitawala akili yake na hivyo kuruhusu ulevi kuendesha akili yake kwa muda. Katika kuhakikisha hilo, alichanganya kilevi kwenye soda ambayo Heri alikuwa anaitumia wakati mziki unaendelea. Mara tu baada ya kuimaliza soda ile, Heri aliletewa bia na Sheila, kisha alipokea na bila kipingamizi, wakati hakuwahi kutumia kilevi chochote kile katika maisha yake. Lakini yale madawa yaliyowekwa kwenye soda ndio yaliyomfanya Heri anywe bia pasipo kulazimishwa. Heri alikunywa bia nyingi sana na hivyo alijikuta anafanya vitu ambavyo kwa akili zake timamu asingeweza kuzifanya. Kwanza kabisa alijikuta anacheza mziki na Sheila mithili ya watu walio kwenye mahusiano ya muda mrefu. Na baada ya kucheza kwa muda walijikuta wakipandisha hisia zao na wakakutana mpaka kwenye guest moja iliyokuwa jirani na ule ukumbi. Kumbe ule mpango hata marafiki wa Sheila walikuwa wanaujua. Masaa yalizidi kusonga mno, kwani ilikuwa imeshafika majira ya saa 5 usiku. Kule Mbagala, Bi Zainab alimwambia Heri na Sheila kwamba mpaka kufika saa 5 wao wamerudi nyumbani. Sasa watu ndo kwanza wanaingia guest hiyo mida. Yaani watoto sijui hata kama huko chuo watasoma. Yaani hapo wametoka kuhitimu kidato cha sita leo wanajua starehe. Da. Walipofika mapokezi kwenye ile guest wakapewa funguo kisha wakazama ndani baada ya Sheila kulipia chumba. Sheila ye alikuwa kwenye akili zake timamu, ila Heri alikuwa anaendeshwa na akili ya pombe. Huwezi amini yani. Kwa mara ya kwanza wale ndugu walivunja amri ya sita. Siku ile Heri alitolewa uvulana wake na pia Sheila alitolewa usichana wake, kwa maana kwamba kila mtu alimgandua mwenzake kwenye pakti ile akiwa mpya kabisa. Akili za pombe zilimfanya Heri kutoa ushirikiano wa hali ya juu na kuimudu ile mechi, ukizingatia tangu azalie hakuwahi kupunguza uzito mwilini, hivyo kichupa kilikuwa kimejaa kweli kweli na damu ilikuwa bado mbichi na ya moto kweli kweli. Mpaka dakika 90 mpira unamalizika, ubao wa matokeo ulikuwa unasoma goli 5-3, japo sikujua nani alishinda ile mechi maana sikuwepo uwanjani. Lakini sasa ubaya ni kwamba ile mechi ilichezwa pasipo kuzingatia sheria za mpira, maana wachezaji hawakuvaa viatu wala soksi. Sasa hatujui nini kitakachofuata. Majira ya saa 2 Heri alikuwa wa kwanza kufumbua macho. Alijihisi mwili kuwa moto na pia alikuwa na maumivu ya kichwa. Alijishika kichwa chake, lakini alipoangalia pembeni alishangaa kumwona Sheila kalala ubavuni mwake. Hapo sasa mwanaume alichanganyikiwa, na alipojaribu kutazama vizuri aligundua kwamba wote wawili wapo kama walivyozaliwa, na mbaya zaidi wapo kwenye shuka moja. Aisee, ukiona manyoya ujue. Kwa heshima wanaume wote duniani, dada naomba unirudishie uvulana wangu, maana nyewe wadada mnapenda kutuchezea alafu mnatuacha. Ni maneno yangu tu hayo jamani. Vipi, tuishie hapo ama tuendelee kidogo? Ngoja kwanza bwana, mimi nidai uvulana wangu hapa.
Haiwezekani tu mimi nitoe mvulana wangu bila sababu. Alafu nikishaupata tutaendelea katika sehemu inayofuata. Kuja kwanza ni ajenge na Sheira hapa. Haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Basi huo ni mwisho wa sehemu ya 8. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya Bora Ungesema na Heri Mpiri, ukipenda mwite Silent Killer, ni mzee wa kuwa kimya kimya. Tukutane katika sehemu ya 9.